Baada ya Alikiba kuzindua media yake ya Crown FM, ni media ambayo ameweza kuitoa Alikiba na ameweza kufungua media yake kama ilivyo Wasafi au kama EFM, maanake ni redio ambayo Alikiba ameizindua. Lengo hasa ni kuweza kuwainua wasanii wachanga, lakini pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba miaka 20 ya mfalme Alikiba kwa namna moja ama nyingine ni miaka yenye mafanikio makubwa. Sasa Crown FM ni redio ambayo Alikiba ni media ambayo Alikiba ameweza kuiandaa, lakini pia kuintroduce kwa mashabiki zake, kwa sababu hapa kwenye Crown FM afu pia kuna Crown TV. Maanake Crown ni kwa Kiingereza ni to crown, kwa Kiswahili ni taji. Maanake kwa kuwa tunafahamu ni mfalme, kwa hiyo ameamua kuipa media hiyo jina hilo. Sasa kutokana ameamua kufungua redio pamoja na TV, maanake ni kwamba anakuja katika soko la ushindani. Sasa baada ya kufungua redio yake ya Crown FM, tunaelezwa kwamba Harmonize naye pia yuko mbioni kuja kutoa redio yake ya Konde FM. Unakumbuka kabla hata baada ya kutoka katika record label ya Wasafi, tunaona Konde aliwahi kuahidi mashabiki kwamba yuko njiani kuandaa redio yake, na tunaona picha zimekuwa nyingi, editing zimekuwa nyingi sana kuhusiana na redio ya Konde. Unajua Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya vizuri sana katika game ya muziki wa Bongo Flava, na wasanii ambao kiukweli katika mashabiki ambao wanawakubali huwezi kuacha jina la Harmonize. Sasa tunaona baada ya Alikiba kuweza kufuata nyayo za Diamond, tunaona Harmonize naye pia yuko njiani. Tunaelezwa hivyo kwamba naye pia yuko njiani kuja kutoa redio yake. Unakumbuka kabla hajatoka katika media ya Wasafi, tunaelezwa kwamba katika vifaa vyote ambavyo Diamond ameweza kuvinunua au kuvimiliki, inaelezwa kwamba Konde ndiye aliweza kuvinunua, na aliwahi kusema kabisa kwamba ukizungumzia boom, zile mic ambazo wanatumia watangazaji, vitu kibao, ni kwamba yeye alivinunua kule South Africa kwa ajili ya kuweza kumpa brother then waweze kuanzisha media yao. Lakini sasa brother mkubwa ambaye ni Diamond tunaona akajimilikisha, na baada ya kutoka katika media Wasafi, tunaona vitu vingine vingi vikabaki pale, na mwisho wa siku Harmonize akaamua kuwaachia kwa sababu ya hasira au pia kulipishwa, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe aliweza kulipishwa pesa ili iweze kutoka katika record label ya Wasafi. Kwa hiyo baada tu ya Alikiba kutangaza media yake, tunaona pia Harmonize naye pia yuko njiani. Picha ni nyingi sana, yani kuna photoshoot kibao ambapo wengi wameamua kuzitengeneza kuonyesha ni jinsi gani pia Harmonize amejipanga haswa katika biashara ya radio. Ni biashara nzuri kwa sababu tunaona Majizo ni mmoja wa watu ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika radio, lakini pia ukiangalia Diamond Platnumz Wasafi FM imeweza kumpa pesa nyingi sana, kwa sababu tunaona katika upande wa matangazo tunaona matangazo ni mengi sana. Kwa hiyo ukizungumzia wasanii watatu ambao wanafanya vizuri katika game ya muziki wa Bongo Flava, Alikiba, Diamond pamoja na Harmonize, tunaona pia wawili tayari wameshaandaa media, washatoa media zao. Kwa hiyo sasa hivi kinachokuja kutokea sasa hivi ni Harmonize ndiye anayesubiriwa. Je, yuko tayari pia kuweza kutoa redio yake? Lakini pia lilikuwa ni wazo lake la muda mrefu, lakini kutokana na sintofahamu, lakini pia ugomvi na kakake Diamond ilishindikana, na sasa hivi tunaambiwa kwamba yuko mbioni na pia kuja kutoa redio yake ya Konde FM. Je, atakuwa ametisha au asubiri kwanza mfalme Alikiba media yake iweze kukua? Lakini pia una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.